Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini sisi tunapoteza baraka tu na zinatupotelea na zinapotea na tunakosa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na tunakosa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na tunakosa hizi vyombo kufika hapa, hizo maspika, hizi vitu zote, hizi vitu zote ziko hapa, mpaka hizi viti kufika hapa zinafikanga na pesa, zinaletangwa na mkokoteni kila asubuhi, na tukimaliza zinarudishwa. Bwana Yesu asifiwe. Ni mimi ndio ulipa, tuko pamoja? Ni mimi ndio nalipanga na hata sihitajingi kusaidiwa. Bwana Yesu asifiwe. Ile siku nitapatwa na shinda, nikumbushe Mungu hiyo, niko sure Mungu hataniacha. Bwana Yesu asifiwe. So Simon Petro akauliza Yesu, sisi tumekufuata kwa sasa, wewe ndio mwokozi wetu. Kwa sasa tunafanya ile kazi umetuambia, tumekufuata, ile kazi unafanya ndio tumefanya, ndio tunafanya na sisi, tutapata nini basi? Yesu akawaambia, yeyote aliacha mali yake, watoto wake, mke wake, wazazi wake, mashamba zake, kwa sababu yangu mimi akanifuata, atalipwa mara 100 na mwishowe atarithi ufalme wa mbinguni. Piga Yesu makofi mazuri.
Amen.
Unalipwa mara 100 na mwishowe unapokea uzima wa milele. Kunao wanakosea nyumba ya Mungu, wanakosa kukuja kwa nyumba ya Mungu kwa sababu ameamuka mgongo, amelala vibaya usiku, amechoka mgongo, sasa inamuuma kidogo, anaamka anasema ai, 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 mgongo, wacha nilale leo, siendi kanisa, nitaambia pastor nilikuwa mgonjwa mgongo. Sasa pastor anakuponya. Haukuwa unakuja kwa sababu ya pasta, ulikuwa unakuja kwa Mungu mwenye alikupea hiyo mgongo. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Na unapokuja ukiwa hivyo, ukiingia tu kwa ile mlango, utasikia mgongo tu yenyewe imenyoroka, iko tu sawa. Sasa utaruka, uruke, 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 uruke. Sasa masaa ya ushuhuda, ukipewa nafasi ya ushuhuda, ndio utakumbuka, nilikuwa mgonjwa. Ndio utaanza kusema, haki mimi nashukuru Mungu, niliamka nikiwa mgonjwa, nikaambia Mungu sitalala, nikakuja hapa na saa hii niko salama. Wengine wanakupigia makofi wanasema ameni. Hiyo ni malipo, si malipo?
Malipo.
Hiyo ni malipo, si malipo?
Malipo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunakosa baraka, tunaishi kwa shida, tunaishi kwa shida, tunatembelea shida, tunalia shida miaka yetu yote, kwa sababu sisi si watu wa kutimiza nadhiri. Sisi si watu wa kutimiza ahadi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ana aliomba Mungu, alipoomba Mungu akampea mtoto, akampeana. Ana alimfuatilia tena? Hakumfuatilia tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha niwaambie kitu kimoja. Mtu akiwa na shida, hakuna kitu hawezi ambia Mungu. Hakuna kitu hawezi ahidi Mungu. Tuseme mtu leo ako mgonjwa, amelazwa kitandani hospitali, amelazwa huku anawekwa maji na damu. Hata kama hawezi omba akishauti, anaomba tu kwa moyo, Mungu Baba, ukiniponya, ukinitoa kwa hii kitanda, Mungu, nitakutumikia. Sasa utaona mtu tu akilia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa mpaka sauti atashindwa kuzuia sauti itatoka. Usikie mtu akisema nitakutumikia Mungu, na hujui hiyo kutumikia ilikuwa imeanza wapi. Ameanzia tu, ametokea tu mahali imetokea, si mahali alianzia. Bwana Yesu asifiwe. Nikisema nitakutumikia Mungu, nitakutumikia, anachukua simu, Nimeamua kutumikia Mungu, nimeamua kutumikia Mungu, pastor, niombee nipone. Mungu hananga shida. Mungu ni mwaminifu. Mungu ni muungwana sana. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mtoto wangu, pona. Ile maji na damu ilikuwa imekataa kuingia kwa mwili, unaona sasa ile nini imeanza kuteremsha maji, ile mipira imeanza kuteremsha maji, maji inaingia kuingia, inaingia kuingia, kwa siku moja inaisha. Daktari anakuambia "Ah, thank you, kesho unaweza toka, kesho unatoka." Bwana Yesu asifiwe. Unakuja unaenda kwa chachi, uko na confidence, unakuja uko sawa, uko na ujasiri, unatoa ushuhuda vizuri vile umepitia yale umepitia na mahali Mungu amekufikisha na decision yako. Bwana Yesu asifiwe. Na decision yako. Hiyo Sunday uko chachi na uko 100%. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo Sunday ingine unakuja Sunday ya tatu. Oh, mama wenzako anakuja anakwambia, "Mama Ndigira, kuna mahali nilikuwa nimeitwa niende nikafue nguo na ninalipangwa 600 na kuna mahali nitaenda saa 7 na sitaki hizi nguo zinifungie nisiende. Si tuende tufue haraka haraka na wewe uchukue 300 na mimi 300." Unamwambia ni wapi? Hebu nichukue, hebu tuende. Na unafunga simu, pasta asikupigie. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Na kesho yake hata pasta kama atakupigia utamdanganya, hautasema nilienda kibarua. Tambia kipasta, nilipata wageni nikashindwa nitafanya nini, walikuja tu ghafla na ni wageni, singeacha peke yake. Na maandiko inasema ya kwamba hata ukiwa na mgeni katika nyumba yako siku ya Sabato, usikose kuenda kwa sababu yake. Maandiko inasema kwamba usimpe hata chochote hatoke nacho kwa nyumba yako, hata chakula usimpe chochote atoke nacho kwa nyumba yako. Lakini akikubali mwende katika nyumba ya Mungu, mkisharudi unaruhusiwa kumpea kila kitu. Lakini wewe unaambia pasta, wewe unaona kama unajisaidia kabisa, yani unajisaidia kabisa, yani ile kitu pasta ataelewa na akusamee ndio hiyo, lakini hiyo ndio hata huwezi samehewa kwa sababu iko katika maandiko na imewekewa sheria. Hata kama pasta atakusamea, Mungu hajakusamea. Bwana Yesu asifiwe. Mimi wacheni niwaambie, ni wengi wamenichukia hata hapa na wakaenda, lakini sikizeni niwaambie, unaponichukia kwa sababu ya ukweli, Mungu ananipenda. Tuko pamoja? So wacheni niwaambie kitu, katika zile mambo tunafanya katika hii dunia, ni wachache sana wale wanafanya wanaweka Mungu ndani, ni wachache sana. Bwana Yesu asifiwe. Katika ile mipango tunapanga ya maisha, ni wachache sana wanaweka Mungu katika mipango yao, ni wachache, si wengi, ni wachache sana. Bwana Yesu asifiwe. Si wengi. Katika mipango yako ile unapanga, katika ile unapanga ni wachache sana. Wakati ule tulikuwa tunalipa hii nyumba kabla tununue, wakati ule tulikuwa tunalipa, mimi mwisho wa mwezi nilikuwa natoa hiyo renti yote, hata ulize mke wangu, nilikuwa naitoa yote naiweka hapo. Sasa hiyo siku ya kulipa ikifika, hata watu wasipolipa, nilikuwa nachukua natuma, maana nimeiweka. Sasa kwa sababu sitaki kuwafungia baraka, lazima nikuje niwaambie tunalipa leo. Nani ako nayo? Ukinipea ile utanipea ni sawa, ile utanipea ni sawa. Ikitosha nasema nyinyi ndio mnabarikiwa leo, mimi hiyo baraka imeniondokea. Nachukua yangu narudisha kwa mfuko. Ikirudi kwa mfuko, labda Mungu angalie ile moyo nilikuwa nayo anibariki kwa sababu ya moyo, lakini si kwa sababu nimelipa. Lakini yule amelipa amepokea baraka. Na Kukikosa mtu wa kuniongezea ama kutoa chochote, nachukua natuma. Wewe unajua, si ni ukweli? Yes. Kwa sababu nilikuwa najua ile siku nitakosa renti, nitakumbusha Mungu na Mungu atakumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Tuwe watu waaminifu katika nyumba ya Mungu. Kuna wanafikiria kuwa mwaminifu ni lazima ukuwe unapea pasta pesa, unatoa sadaka mzuri. Mimi sihitaji hiyo, nahitaji ukuwe mwaminifu. Na ukisema wewe hivyo inamaanisha kumbe yule hana hawezi barikiwa, yule hana pesa hawezi barikiwa. Munaweza barikiwa yote wote kulingana na kazi wewe utatoa, utafanya katika nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Si lazima pesa, hapana, lakini kwa kile unajitolea nacho. Kuna kijana alikujanga hapa, unabii katoka, akaambiwa nini? Mungu amekupea kazi ya kuconnect hii mitambo. Hiyo ndio kazi yako, utakuwa unakuja mapema una connect hii mitambo. Na akaambiwa ati nini? Usipofanya hivyo watoto wako wataenda na upepo kama yule mwingine alienda. Bwana Yesu asifiwe. Stanley, wewe unamjua. Sasa akakakaa akakakaa akakakaa, hata hakushughulika. Alikuja hiyo hiyo tu Sunday ilifuata ndiye alikuja akaniambia, "Pastor, nikusaidie wapi?" Nikamwambia weka speaker hapa, chukua hii waya, nyorosha, weka ingine hapa. Ananiambia sawa pastor, sasa si kila kitu iko sawa, tuanze maombi. Nikamwambia ndio. Hiyo Sunday ingine akakuja tukafanya. Hiyo Sunday ingine hakukuja mapema, alikuja saa 5 akaacha hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Baadaye akaacha kanisa. Kuacha kanisa, bibi yake alichukua watoto na akaenda. Nikasikia ameolewa na Mluhya huko nini. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka leo hawaonangi. Bwana Yesu asifiwe. Wameenda ama hawajaenda? Wameenda. Mpaka leo, mpaka leo tunaongea hapa. Bwana Yesu asifiwe. So kuna njia mingi sana tunakosea, tunakosea, alafu tunapokosea Mungu tunakosa baraka, na tunapokosa baraka tunaishi tu kulaumu Mungu. Kwani Mungu ni nini? Kwani Mungu ni nini? Mimi nimeishi kuhangaika katika hii dunia. Mungu mimi huwezi nibariki ukibariki wengine. Kwani Mungu wangu alienda wapi? Mungu wako hakuna mahali ameenda. Lakini unajua Mungu na yeye anakuangalianga hivi. Mnafikiria Mungu ni hivi hivi. Mungu sio hivi hivi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimefunzwa na Mungu mambo mengi sana ambapo hayako kwa maandiko, lakini amenifunza, amenifanya kujua. Bwana Yesu asifiwe. Amenifanya kujua. Mungu yeye anashinda na kuangalia tu. Unalia, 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 na unajua ya kwa unalia tu, unalia tu. Kitabu ya Malaki inasema kumbuka mahali uliangukia, urudie, halafu ubarikiwe. Wewe unalia na hutaki kurudia mahali uliangukia. Mungu anakuangalia tu kwa sababu alikuandikia. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu ya Malaki 3 alikuandikia, na hakuna kitu Mungu aliandika ambapo anahitaji kurudia, anahitaji ufuate. Wewe unalia, unalia tu, badala ukumbuke. Na ndio maana mnasikianga nikisema hapa, ukiomba mwaka, mwaka ingine, mwaka ingine, hujabarikiwa, umefunga kula na kunywa, umeenda milimani kuomba, umeenda kila mahali, hujabarikiwa, kuja tukae chini tuongee. Na katika ile harakati ya kuongea tu, kuna maswali nitakuuliza mingi. Ukinijibu nitajua shida ya baraka zako zinapotelea wapi.
Kuna watu wameishi kutoa pesa, fungu la kumi, fungu la shukurani, dhabihu, sijui nini, na wabarikiwangwi. Ukweli ama uongo? Eh? Kwa nini? Ni kwa sababu kuna mahali kuna shinda, kuna mahali kuna shinda. Kwa sababu wewe unaweza fikiria ile fungu la kumi unatoa ndio kila kitu. Ukitoa fungu la kumi unaenda mpaka mbinguni. Kutoa sadaka uendi mbinguni. Unatoa ubarikiwe, sio mambo na mbinguni. Hapa kuna mambo mangapi? Mawili, ambapo ukitaka kubarikiwa lazima ufanye vile neno la Mungu linasema, na ukitaka kwenda mbinguni pia neno pia limeelekeza. Bwana Yesu asifiwe. Neno pia limeelekeza njia za mbinguni, njia za duniani. So unaweza ishi kuomba, unaweza ishi kuomba, unaweza ishi kung'ang'ana, kung'ang'ana, lakini bado unang'ang'ana na unaendelea kung'ang'ana, unaishi katika hali ya kung'ang'ana, kwa sababu kuna shinda mahali ambapo unafaa urudie mahali ulianzia ama mahali uliangukia, ili uweze kukubalika. Bwana Yesu asifiwe. Yes, yale hatuwezi, Mungu ndio anaweza. Mahali hatufiki, Mungu ndio anatufikisha. Lakini wakati wa mipango hatuweki Mungu ndio itimie, tunatumainia akili zetu, mawazo yetu, njia zetu na mambo yetu. Pigie Yesu makofi mazuri. Neno imeisha. Ubarikiwe sana kwa jina la Yesu.
Amen.
Mungu aonekanie, Mungu awainue, Mungu awape nguvu na uwezo. Mungu awafungue masikio ya mwili na ya roho ili muweze kupokea neno lake ili likaweze kuwasaidia katika maisha yenu. Katika jina la Yesu naomba na hata kuamini, tuseme amen.
Amen.
Semeni amen.
Amen.
Semeni amen mzuri.
Amen.
Mungu awabariki sana na Mungu aonekanie, Mungu awainue na awape nguvu.
Amen.
Leo Mungu awatimizie mahitaji yenu. Leo Mungu awatimizie tamaa za roho zenu, mutimiziwe, kwa sababu kuna kile unatamani na ukifikii, kuna kile unataka na ukifikii, kuna kile unahitaji na ukifikii. Mungu akutimizie leo kwa uwezo.